Right now katika Ilikuaje, mgeni wetu kama alivyosema hapo awali anaitwa Susan Wanjiru. Susan, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
How are you?
I'm fine.
Ehe. Mimi nimekuona kwa mtandao wa kijamii. Story yako ni gani?
Kuhusu life yangu venye ilikuwa.
Mhm. Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa naishi na mama yangu na mi ndo firstborn kwa watoto wengine wanne.
Mhm. Mhm.
Mama yangu alikuwanga mlevi, anaenda na kunywa chang'aa, ananiacha na watoi na tulikuwanga shule.
Mhm.
So ikabidi hadi niache shule ndo nikae na watoto wengine juu mamangu alitorokanga tu.
Uliacha shule ukiwa
12 years.
So that was in class 7?
Mm.
Okay. So kumaliza kuwa imaliza shule.
Mm.
So uliacha class 7. Mami yako wapi sahi?
Ako Bonde anakunywanga chang'aa.
Ajaiacha. Ajaiacha.
Eh.
Dadi yako wapi?
Asijui sasa hapo.
Mulikuwa mnaishi na baba?
Single mother.
Okay. Watoto wanne.
Eh.
So saizi uko wewe ndio unalea ndugu zako.
Eh.
Mama ako wapi?
Ako huko Bonde, mahali kunaitwa Bonde, anakunywanga huko. Saa hata hatujali. Alitusahau hivyo tu.
Anakujanga nyumbani?
Mm-mm.
Ah?
Si yenyewe tunaishi kwa mtu saa hii anakuja nyumbani gani? Na saa hii sisi ni homeless.
Kwani mama ako wapi?
Ako Mathare.
Hospitali? Eh.
Mathare tu huko mahali kunauzwangwa chang'aa.
Alipotea.
Mm.
Unajua mali yuko? Umeenda kumtafuta?
Sijaenda kumtafuta kwa sababu pia yeye hatutafuti, ajali kako na watoto, aliniachia watoto wote nimehangaika nao hadi nimeingia kwa street.
Umeingia kwa street aje?
Yaani hadi imebidi nianze kujiuza ndo nilea watoto wetu kwa sababu sasa nyumba kama inafungwa ndafanya nini?
Uliingilia ukahaba.
Mm.
So ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa tu na hiyo 12 years.
So unapatiwa pesa ngapi?
50 bob, 100.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa napelekwa na rafiki yangu mwingine juu alikuwa anaona ukweli nahangaika juu tulikuwa tunaendanga coach kurokota waru, nyanya hizo tunakuja kupika jioni. Sasa huyo dem akaniambia utakuwa unafanya hivi, twende nikuoneshe mahali mimi hufanya kazi tao.
Mhm.
Sasa si mimi nikaingililiana na huyo dem akaniambia simama hapa nikulete client. Sasa mimi sijui ni client ya nini sasa juu mimi ni mdogo.
Mhm.
Sasa venye nimesimama hapo akakuja na boy fulani. Huo boy akanianza kuniongelesha, akaniambia unakaa poa, we ni mrembo, unafanya nini huku? Nikamwambia mi hata leo ndo first time yangu, mi hata sijai jaribu. Huyo kijana kusikia hivyo si akanichukua akanieka kwake kama bibi na watoto wetu.
Mhm. So ulienda na ndugu zako?
Sasa
Na kwa huyu boy.
juu nilimwambia eh.
Mhm.
Sasa mi kuenda kwake na watoto wetu, kumbe kijana ni mwizi, mi sikuwa najua. Akaanza kuniambianga utakuwa unabeba na mimi bag, tunaenda tao, tunaangusha bahasha, tunadanganya mtu mwenye anarokota, tunamdanganya hapo kuna doo, twende tugawane. Sasa huo mtu akitufuata, juu unajua tu Wakenya wanapenda pesa, obvious atanifuata. Akitufuata tunamuibia hivyo.
Mhm.
Hiyo ndio shughuli nilikuwa nafanya. Ikafika siku ingine hapo, huo kijana alikuwa anaendeleanga tu hizo shughuli, ananifunza hadi kuuana. Yaani mambo mingi mingi tu.
So ushaua?
Sijai ua, lakini yeye tu.
Anaua mtu vipi?
Hata mi siwezi kuelezea kwa sababu
Anampiga bunduki ama anamnyonga?
aya alikuwanga na bunduki.
So alikuwa anaua?
Mm.
Ushashuhudia?
Mi nishaiona mtu kwa vacant amekufa, alinionyesha, aliniambia sasa huyu tutamfanyia nini na ashakufa. Sasa mi nikastuka, akaniambia ukienda kuambia watu mi nitakosana na nitakugonga na niue hadi mabratha zako, enda unibaie gunia tumkate tumuweke.
Na ukafanya hivyo?
Na mi nikaenda nikambaia gunia, mi nikampea.
Akamkatakata?
Mm.
Ukaona ukishuhudia?
Mi nilitoka nikaenda kwa nyumba.
So ah?
Mm.
Anamkata na kisu ama panga?
Panga, eh.
Panga. Anakata hivi sehemu za mwili.
Mm. Anamweka kwa gunia.
Ehe. Akamtupa wapi?
Anaenda kumtupa. Sasa hata sijui aliendanga kumtupa wapi.
Na mbona hukuripoti kwa polisi?
Sasa ndaripoti aje? Mimi mwenyewe nahangaika, naona hata nikienda huko hakuna kitu wananisaidia. Juu hizo siku zote nikiishi nje hakuna kitu walikuwa wananisaidia, na nilikuwa naendanga hadi kujaribu kwenda children's home na watoto wetu.
Unaripoti. Na huyu boyfriend yako ako wapi sahii?
Alishakufa, alichomewa Kariakoo.
Alichomwa?
Saa kuchomwa, venye saa alichomwa, akazikwa. Ikakuwa sasa sina mahali ingine ya kuenda, ikakuwa tena nimerudi kwa street na watoto wetu, ndo nikashikana na msichana mwingine akaniambia atanipeleka tao base fulani wanaekeanga wanaume mchele kwa pombe. Sasa akaanza kunifunza step by step venye nafanya na hizo mchele. Ananiambia ukienda na mwanaume kwa bar una make sure umenyonya mate kabisa, alafu unaeka hiyo mchele kwa mdomo yako venye sasa hakuna mate kabisa. Huyo mwanaume akienda choo unatema hapo ndani ya hiyo pombe, una shake shake unamwekea hapo.
Kama umemeza dawa. Hiyo mchele inanunuliwa wapi by the way?
Huku tu magetoni.
Ni dawa. Pesa ngapi?
1500.
Ala. Kumbe ni expensive. Oh, unapata pesa ngapi at the end of the day?
Sasa unajua ukishamwekea hivyo atalala, mtamuibia na utaenda hadi na simu yake na utauza.
Okay. So kwa siku ulikuwa unapata pesa ngapi ukiwekea mtu mchele?
Dhao 6, 7 hivyo. Uweke mtu hivi hivi, unaangalia mtu mwenye ako na do, maskini huwezi mwekea.
So unajuaje mtu ako na do?
Si unaona kwanza kwa meza kenye anakunywa, anakunywa kaa jaga hivyo.
Anakunywa nini? Oh.
Sasa huo dem tulikuwa tunaishingi naye kwake Githurai, huo mwenye saa alikuwa ananipeleka tunaekeanga wanaume mchele. Tukaanzanga kuendelea tu na yeye tunafanya hivyo kazi poa, nasomesha watoto wetu na hiyo kazi. Ikafikanga point ingine siku moja huo best yangu pande yake ili backfire. Akapigwa,
Ili backfire aje?
yani alipatikana akiekea mwanaume na kumbe huo mwanaume ashaiekewa.
Alionekana?
Huo mwanaume wakampiga hadi wakamuua, aliumia kwa kichwa, alikuwa na internal bleeding.
We. Ilikuwa ni wapi?
Hapo tu tao ile bar jam session.
So alionekana akiweka mchele.
Alionekana na waiter, waiter akaambia huo mwanaume. Akapelekwa Mama Lucy akakufa. Sasa juu venye saa alikufa, mimi hapo na hapo nikafunganga hiyo shughuli, nikarudi kwa street ka chokora, nikaanza kuuzia machokora kuma hivyo.
Uf. Chunga maneno yako. So ulikuwa na okay. So ulikuwa na chokora sasa unajua unajiuza kwa sababu unataka pesa. Sasa chokora na pesa unauziaje?
Sasa unajua mtu kaa chokora unamuuzia kwa sababu akupatie place ya kulala. Sawa, juu huwezi enda ulale pale kwa street hivyo. Kuna kuanga na wenyewe. Sasa unajua mimi nikijiuza nipe place ya kulala, at least mabrother zangu watapata mahali ya kulala. Mimi ndaenda tu kwa solivo tu.
Unaweza kuwa unapata place ya kulala aje?
Yaani wanapata hapo place ya kulala, wanalala hapo chini na mimi.
Mlikuwa mnatembea pamoja?
Lakini hizo enzi za batu kukuwa tunaenda naye.
Lakini upati pesa. Au kupati pesa? Unajiuza ulale, upate mahali pa kulala.
Mahali tu ya kuwekelea kichwa.
Anakulinda. Eh?
Sasa si ananilinda hapo, hakuna mtu anaweza waguza. Mnalala hapo.
Na sasa ulikuwa unalala na wao wapi?
Hapa Isili.
Kwa nyumba ama kwa barabara tu?
Kwa barabara. Kwa street.
Ukipiga hesabu yako umelala na wanaume wangapi?
Siwezi hesabu, wengi sana.
Kama ngapi? 100? Kinapita? Ha? Unajiprotect?
Hapana.
Umepimwa?
Nimepimwa, mimi si mgonjwa.
Uko sawa?
Nilikuwa nafanya hivyo vyote kwa sababu ya watoto wetu Massawe, juu nilikuwa sana naona venye mamangu ametutoroka akatuacha. Sasa watoto wataenda wapi na mimi?
Na hatuna mtu mwingine wa kukimbilia. Nao wote mi ndo first born, mi ndo ananitegemea.
So saizi unafanya nini?
Hakuna.
Bado uko kwa ukahaba, eh?
Mm.
So clients wako ni akina nani?
Mtu tu yoyote.
Au chagui?
Mm.
Ushawahi penda?
Sijawahi.
Hujaipenda mtu? Never. So hujai date,
Sijai date, eh. Mi tu niko na watu.
eh?
Mi ni mtu tu wa watu, juu siwezi sema nishai date, sijai date.
Ushaitongozwa na mtu akakwambia mi Lucy nakupenda, Susan Ram, samani?
Eh, nishaitongozwa na mtu akanidanganya akanipea mimba.
Mhm. Ah. Mhm.
Venye nilipata mimba, hapo ndo saa akanigeuka akatufukuza. Nikaona sasa haina haja hapa kwa street tutaitoka.
So ukafanya nini?
Si nikarudi na mimba yangu kwa street.
Ulitoa?
Nilizaa.
Oh, so kuna mtoto?
Eh, ako na 2 years.
Ulitaka kuzaa?
Sa unajua bado niliona nikitoa alafu nikufe, nani atabaki na watoto wetu? Na mamangu ni ule don't care, ajali. Sa nikaona heri tu nizae nihangaike tu na huyu mwingine juu sitashindwa kumlea, ndajiuza pia yeye nimlee.
Jana ulipata pesa ngapi?
300.
Jana 300.
Mm.
Wanaume wangapi?
Wanaume wawili.
So 150 150.
Mm.
Na anatumia kinga? Ha?
Hapana, si ni hao watoto wa barabara kama mtu wa mkoko hivyo.
Mkokoni, mkokoteni.
Eh. Unalala na mtu wa mkoko, unasikia na do anakupea 50, saa zingine hata unalala na mtu anakata kukulipa na kugonga.
Hauogopi?
Sasa ndafanyaje? Siwezi ogopa juu naangalia maisha ya watoto wetu. Si kupenda kwangu, ni situation venye iko.
Kuna wakati uogopi, unaweza enda na mtu akunyonge akuue.
Sijaifikiria hivyo.
Na mtu wa mkoko ako aje?
Eh?
Hajaoga, ujue amelala na nani. Mbona unalala na mtu bila kutumia kinga? Because you know, kama if you're on the streets unafaa kujikinga, na najua kuna sehemu ama centers tofauti mnapatiwa mafunzo. Inakuwaje kwamba unalala na mtu bila kinga?
Sasa unasikia mwingine anakuambia ana, ama unapata mwingine anakuambia mlale na yeye avae karatasi, vitu kaa hizo, anavaa paper bag ile ya black.
Ha? Ha?
Eh. Unapata anavaa paper. Sasa we lazima tu utafanya hivyo vyote juu unataka hiyo pesa ukabai watoto wetu kitu. Kama mimi mwenyewe nilizaa na operation, nimehangaika kwa street nagonjeka naponea tu hapo. Watoto wetu hivyo hivyo pia wanagonjeka wanaponea tu hapo.
Ati anavaa paper bag aje?
Mm. Anavaa ile pepa ya jaba alafu anaifunga hapo juu. Sa hiyo si ndo unasema saa ati ametumia protection.
Na hujapata ugonjwa?
Sijai gonjeka.
Umejipima?
Mm.
Mwisho lini?
Juzi tu kuna mama pia aliona story yangu akanipigia, akanipeleka hosi nipimwe na akaja amenibaia kitu ya kukula.
Unaona ukiacha?
Mi naona nikipata tu kazi ya kufanya mi naweza tu acha. Juu kama sahii watoto wetu hakuna mwenye ashaisoma. Wako tu hapo.
Uko na miaka mingapi?
Mimi sahii niko na miaka 23.
Ushaipigwa
Mm.
ukiwa kwa kazi yako?
Mm.
Nishaipigwa na mtu, nimelala naye, namuitisha pesa na ananiambia ati hakuna pesa yenye ako nayo yangu, ananigeuzia mimi ni mwizi na akanigonga. Na mimi namuitisha pesa yangu.
Mlikuwa mmesikizana pesa ngapi?
Alikuwa ameniambia atanipea punch. Kwanza huyo ndo mtu wa kwanza kwa maisha yangu kunipea 500, na hata hiyo 500 yenyewe hakunipea. Alinigonga akanigeuzia ati mimi ni mwizi, sijui nimetaka kumuibia. Yaani mambo tu mingi after ashalala na mimi.
Alikupiga na nini?
Alinipiga tu mangumi na akanikata hapa na chupa hii alama yenye iko hapa.
Oh.
Alinikata.
Akukata na chupa?
Eh.
Uliripoti kwa polisi?
Juu mimi nilikuwa nimekwama na yeye, mimi namwambia utanipea pesa yangu. Kwanza nikikumbuka sina pesa na watoto wetu mahali wako, namwambia utanipea tu pesa yangu. Ananiambia mimi sina pesa, ananipiga mateke. Mimi kukata kumwachilia ndio akanikata na chupa ilikuwa hapo kando hapa.
Chupa ya nini?
Nikaona ko serious, chupa ya soda ilikuwa imevunjika kwa barabara. Kuona ko serious nikaachana na yeye.
Mulilala wapi?
Eh?
Mulilala wapi?
Kwa barabara tu mahali ingine hapo.
Mulilala kwa barabara? Hata si akupeleki kwa room?
Hapana, hii side ya Muthurwa. Kando ya Mamzigo hapo.
So mnakutana wapi?
Si tunapatana tu kwa barabara, unasikia mtu amekuita sk, anaanza kukuambia najua uko mboka si hivi na hivi, anaanza kukuambia nakupatia pesa fulani twende tufanye. Wewe utasikia pesa ukubali. Juu unaangalia tu mahali umetoka, unasema ni sawa twende unipea, anakupeleka mahali kaa hapo, analala na wewe, alafu anakata kukulipa.
Na atumii kinga? Atumii kinga? Kabisa? But why would you do that?
Si nafanya hivyo kwa sababu ya watoto wetu, najua.
So unajua kuna ugonjwa mami. Na kuna mtu anauliza namba yako kutoka London. Namba yako ni?
07 99 243 285.
Okay. 0799243285. Nimekutumia namba yake. Unaweza kumsaidia jinsi ambavyo unavyopendelea. My dear.
Saa zingine unapata kama mwanaume anakuambia umnyonye, anakulazimisha. Ukisha mnyonya hivyo anakutupia hapo 10 na anaenda.
10 bob.
Kuna mwingine hadi ashailala na mimi mbele ya brother yangu.
Brother yako ni miaka mingapi?
Ako na say 12 years.
Brother yako aliona? Ha?
Sasa nilikuwa nalala naye ndio anipe place ya kulala.
Akupatie place ya kulala aje mama?
Anisongee mahali tulikuwa tunalala, tulifukuzwangwa na au machokoro alifukuzwangwa na watu wa kanjo. Sasa ikakuwa tuna mahali ingine ya kulala, ni tunaenda kutafuta mahali tunaweza lala. Kumbe mahali naenda kujiekelea hapo kwa hiyo kibanda iko na mwenyewe mwenye ulala hapo. So mwenyewe ulala hapo ndio akanifanyia mbele ya brother yangu, alafu akanipea space ya kulala.
Oh. Brother yako alisema nini?
Hakuna.
So you are raped. Na mtu unajua? Haumjui? Mbona unalia?
Unajua hapo nje maisha si rahisi, hapo maisha kwa street. Maisha ni ngumu sana, tunapitianga mambo mingi sana. Mwanaume lazima atafanya kila kitu alale tu na wewe. Sasa kuna siku fulani kuna mama mwingine alikuwa amekujanga, akanichukua akanitoa kwa street, mimi na watoto wetu akatupeleka kwake, akaanza kututumia vibaya.
Vipi?
Yaani wanapika, wakishapika watusavi sisi, wanajisavia, alafu zile zimebaki wanatupia mimi na watoto wetu.
So unapata mi namfanyia kazi ya nyumba. Ule ako na msichana mkubwa, huyu msichana akipata periods anatoa hizo nguo ananipea nafua. So mama mi nikaona nikaa niko na madharau ananitesa, mi nikatoka kwake nikarudi tu kwa street hadi saa hii.
So saizi uko wapi?
Niko Eastleigh hapo Pangani.
Kwa nyumba mmepangisha?
Nimekomboa nyumba 2500.
Okay. Unailipaje?
Hivyo tu najiuza, ndio yenye napata na buy nusu chakula ingine na save. Sana jiuzanga kwa bei tu rahisi juu ukiambia mtu hata thao, unasikia huyu mtu ana hiyo thao, anakwambia mi niko na 100. Mwingine anakwambia ako na 50, unakubali tu.
So kwa siku unalala na wanaume wangapi?
Ka 30 hivyo.
30 a day. Ha? Ndio upate pesa ngapi?
Ndio nipate hata kaa itafika 500. Juu si rahisi hata kupe pesa mingi.
Kwa siku 30 men.
Na si ati naenda nao kwa rooms, nalala tu nao kando ya barabara ama kwa magari zile zimeharibika.
30 men a day. Wanatumia kinga. Mm?
Mmoja mmoja. Juu mi daily target yangu nasemanga tu nikipata 300 mi tu niko sawa. Hiyo 300 na save 120, hiyo ingine nawabaia kitu nawapikia.
Wako na miaka mingapi?
Sai eh?
12?
Au wengine kuna mwenye ako na 9 years na kuna mwenye ako 5 na huyo wangu wa 2 years na kuna mwenye ako na 19 sai
Mm. Mm-hmm. Na wanafanya nini wa 19?
wako kwa nyumba. Sasa kama huyo wa 19 anaendanga kurokota vitu, anapima, anauza.
Na hajasoma.
Hawajawahi soma, hakuna mwenye amesoma.
Na mama ako wapi? Tukitafuta mama tunampata wapi?
Mathare huko ndo naambiwanga ameonekana, juu hata mimi mwenyewe sijai muona.
Mm-hmm.
Huko ndo naambiwanga watu wanaonekananga. Ama brother yangu akienda kurokota machuma ananiambia alimuona, lakini hakumuita, alijificha asimuone.
Mm-hmm. Aliolewa?
Hajaolewa, amekunywa chang'aa, amekuwa ka chokora, analala nje pia yeye.
Mm. Ama mama pia anahitaji usaidizi. It's beyond her. Eh?
Alafu sa baba zao watoto wengine hadi siwajui.
Kila mtu kuna babake. Watoto wote.
Eh.
Massawe uliza kama kuna hakika hana mgonjwa, na pili ako sehemu gani Nairobi.
Mi si mgonjwa, niko hapa Eastleigh naishi hapo.
Lakini poof, why, mbona usijiprotect? Because umeamua ndio kazi yako, mbona usiamue kwamba nitaenda nitafute kinga? Mtu akikuja kutafuta kazi, I mean, unampatia condom.
Sasa naonanga zinauzwa, naona sasa hiyo tena kuenda ninunue na bado niko na mashida hiyo, hapana.
Lakini siku na zile free.
Mi sasa sijui.
Huh?
Mi naonanga sasa hata nikienda ninunue na ni do nataka, si hiyo tena itakuwa ni pesa mingi.
Hivyo ndo mi huona.
Lakini mwanaume akikuja unamwambia kama huna kinga hamna,
Sasa unajua siwezi mwambia hivyo juu nataka pesa, siwezi mrudisha na ni mimi ndo niko na shida.
na wanakataa kutumia.
Si wanakuja tu tunafanya, alafu wananipia pesa yangu wanaenda. Juu mimi niko na haja hiyo do.
Ushaitumiwa vibaya? Ushawahi tumiwa vibaya?
Nishaitumiwa vibaya.
Vipi?
Nishairepiwa hadi na vijana wa sita
Wapi?
Dandora. Kuna mtu mwingine alikujanga huku, akanitoa huku, akaniambia tunaenda nionyeshe rooms yenye tutalala naye huko Dando. Mimi nikamfuata. Wakaenda wakanirape na wa sita.
Walikuwa ngapi? 6.
Na wakanigonga na wakachukua nguo zangu wakaniacha hivyo.
Kwa nyumba?
Nje kwa barabara, mahali ingine kulikuwa na giza juu ilikuwa usiku. Sasa kulikuwa na Masai mwingine anachunga huko. Huo Masai kuniona nikilia huko anajua, unajua mimi nasikia aibu sina nguo. Masai akanipea kikoi. Nikamuelezea, Masai akanilipia fare nikarudi hadi huku.
So 6, huyu akitoka huyu mwingine, mwingine na mwingine na mwingine. Ule ndo hospitali. Walitumia kinga? Ha?
Hawakutumia. Walikuwa wanatumia hizo makaratasi za jaba. Kuna mwenye hata alikuwa jaba. Na hiyo sio life ningetaka kuishi.
Na huko ndo hospitali? Ha? Baba mtoto wako, tunaweza mpigia simu? Kwa nini?
Sina namba yake.
Why?
Hivyo tu. Namba yenye nilikuwa nayo alibadilishanga. Na sijui hata kuliendangaje, lakini hiyo namba alibadilishanga na mimi nikaideletingi.
Ulimpenda?
Nilimpenda.
Mlipatana wapi?
Tulipatana naye hapo Afya Center.
Anafanya kazi gani?
Ya kujaza gari.
Konda. Anajua ulibeba mimba yake.
Anajua, akanipiga, akaniambia we nilikupata kwa street ukiwa malaya, ukiwa unajiuza, unakuja kuniambia uko na mimba nini, sijui, mambo tu mingi.
Kwa hivyo amini hata ule ni ujauzito wake. Massawe, inaonekana mjini maisha ni ngumu, kila lady unawahoji kaa huyu amepitia maisha ngumu, mbona watoke mjini wakuje rural areas, kuna kibarua ya ukulima na kazi na chakula vya kutosha. Leo hii ukapatiwa maisha mapya, unaweza wacha kujiuza?
Najua tu najiuzanga kwa sababu watoto wetu wapate kitu ya kukula na pesa ya kulipa nyumba. Hiyo ndo kenye hujifanya nijiuze. So unaona nikipata kazi hata siwezi. Juu hiyo si maisha yangu.
Umechoka?
Nimechoka.
Nini unajuta?
Mi kwanza mi na regrettingi sana hiyo brother yangu kuona mwanaume amelala na mimi hapo. Hiyo mwanaume alilala na mimi mbele ya brother yangu, hiyo ndo kitu mi na regrettingi.
Yeah. Na brother yako angeweza kukusaidia,
Sasa atanisaidiaje?
apige nduru, aite watu. Alikuambia nini baada ya hapo?
Hakuniambia kitu, aliniuliza tu kama nimeumizwa, nikamwambia mi niko sawa.
Huyu kijana, the 19-year old, alikuuliza kama umeumizwa?
Nikamwambia niko sawa, akaanza kulia.
Unapangaje?
Mi napanganga tu nikipata kazi naweza fanya. Nimejaribu kuombaomba kazi, naulizwa kama niko na ID, na saa hiyo hata birth certificate tuna. Saa hakuna venye naweza pata ID nipate kazi.
Okay. Unajua kuandika email? Nitakupatia namba tukitoka hapa, uweze kusaidika. Mmoja anasema personally as a youth imenitoa machozi. Nimeanzisha shirika la kutetea haki vijana na mazingira. Mazingira na Haki Youth Network ina exist to reform, advocate and empower youths. It's not all about one parent, one family, one community, but to the youths of Kenya. Ukahaba si kazi, huwezi kufanya ukahaba milele. Baada ya ukahaba ni kuangaika. Hand skills ndio solutions ya hizi mambo. Ametoa email address yake, lakini nitakuwa nakupatia namba ili uweze kusema naye moja kwa moja aweze kukusaidia. Julius kutoka Uganda unasema Mungu nakusaidie. Anasema pole sana kwa yale ambayo unapitia kipindi hiki.
Asante.
So kama jana ulikuwa na watu wangapi na unawatoa wapi?
Sinapatana tu nao kwa street. Ni watu wanakuanga wamenizoea, wananijua.
Wanasemaje?
Saa wakiniona si wanajua tu huyu ni ule wa kulalalala na watu hivi na hivi, wananiambia kuja tudozi nawe nakupea 50. Wengine hadi wanalala na mimi wananipea 30. Unapata mtu amelala
30 bob.
Unapata mtu amelala na wewe anakata kukulipa. Yaani mambo tu mingi.
Na mbona usichukue pesa kabla?
Sasa haezi kubali hivyo juu hajakuamini, anakuambia we anza alafu nakupea pesa. Hadi wewe uko na shida ya pesa unakubali unaanza.
Ushaipata ugonjwa wa kisonono, kaswende?
Sijaipata hata kisonono ama kaswende. Hizo infection sijaipata. Mi nalindwangwa tu na Mungu. Juu mi naonanga hadi nikikosa kwenda kujiuza, nani atakuja abuyie watoto wetu kitu ya kukula? Saa kama jana brother yangu alikuwa mgonjwa, nilienda nikajiuza, alikuwa amegonjeka limonia, nikaenda nikambuyia dawa na hiyo doo yote. Sasa nimewacha hivyo home.
Ukajiuza kwa nani?
Kwa mtu mwingine hapo.
Alikupatia ngapi?
Akanipea 350.
Alitumia kinga?
Eh.
So jana alikuwa ni mmoja.
Hiyo doo yake nikaenda nikabuyia brother yangu dawa juu ni mgonjwa, ameingiwa na baridi. Na mi ndo mzazi wao, hakuna mtu mwingine anaweza tusaidia. Kaa si mimi hawezi kula. Sa lazima mi nitoke nikawatafutie. Tunaonanga hata nikikosa kuenda kuzurura tu ndapata customer, nasemanga hadi nikikosa kuenda watatoa wapi chakula kukula? Wataomba majirani mpaka siku gani?
Ushawahi fall in love? Eh?
Sijawahi.
At all, at all, at all. Na huyu baba mtoto wako?
Sasa unaona yeye ndo alinifanya hivyo, sasa sijawahi fall in love tena. Mi nakuanga tu.
Ushakutana na mtu akakwambia nakupenda, anataka kukuoa?
So unajua siendangi mbali, mi ujuzi ya area. Sasa kila mtu wa area wananijua, wanajuanga ule ni malaya.
Isili.
Mm. Eh, Isili.
Na ukataka kutoka kwa hii kazi, mnaweza toka?
Eh, naweza toka nikipata mtu anaweza nisaidia nipate kazi, mi naweza toka. Ama mtu ananisomeshea watoto au mabradha zangu.
Tukimalizia maneno yako ya mwisho.
Mi kenye tu naweza omba wale watu wenye wanaona wanaweza nisaidia, mtu tu anisaidie ile tu ako nayo. Juu kweli maisha hapa nje ni ngumu, mi nahangaika na si kupenda kwangu. Nahangaika kwa sababu ya watoto wetu, juu siwezi acha watoto wetu walale hivyo. Mi nafanyanga hiyo yote kwa sababu ya watoto wetu, juu mi ndo mkubwa, si kupenda kwangu.
Okay. Pole sana Susan. Naomba Mungu akufungulie njia na akupatie nafasi ya kuweza kupata mwamko mpya na utoke kwa. Do you believe in God? Unaendanga kanisani? Unaenda kanisa?
Siendangi kanisa, lakini naaminingi Mungu, juu mi namuombanga kabla nitoke kwa nyumba. Juu sijui ni watu wagani nitapatana nao pale nje.
Okay. Safi, pole sana. Namba yako ni 0799243285. Kwa mtu yeyote ambaye angependa kumsaidia anaweza kumsaidia kupitia nambari hiyo. Aki, sometimes women make these ladies go through a lot. God, I thank God she's healthy. Kiana kutoka Fandora, tuko pamoja, anasema asante sana.